Dakika 90 zimetamatika hapa kwenye viwanja vya chuo cha Teofilo Kisanji TEKU, ambapo umefanyika mchezo wa nusu fainali ya pili mkondo wa kwanza nyau nyau dakika 90. Mimi naitwa Esau Gori na hii ni Dream Media. Pembeni yangu ninaye nahodha wa kikosi cha TEKU. Utatuambia jina lako, utatuambia mchezo umeonaje, kipi ambacho kimesababisha mkashindwa kutoka na matokeo mazuri nyumbani.
Mimi naitwa Musa Rajabu Mangu, kapteni wa Chuo Kikuu Teofilo Kisanji almaarufu TEKU. Mchezo umeenda vizuri, tunamshukuru Mungu kwa kumaliza mchezo salama bila kupata mainjari yoyote. Lakini mchezo huu umetufunza kwa nafasi tulizozipata tujazitendea haki. Kwa hiyo tuna matumaini kocha ameona kwenye mapungufu tunaenda kurekebisha.
Mmesalia na mchezo mmoja ugenini ambao ndio utatoa hatima yenu, aidha mcheze mechi ya fainali ama mcheze mechi ya mshindi wa tatu. Nadhani itakuwa ni mechi ya namna gani na tutegemee kitu gani?
Natumaini mchezo utakuwa mgumu, lakini sisi malengo yetu ni kufika fainali kabisa, sio kucheza mshindi wa tatu. Sisi malengo yetu, target yetu ni kucheza fainali na kuchukua kabisa mchezo. Kwa makosa tuliyoyaona au kwa uwezo tulioonyesha kwenye maboresho ataongeza, na imani tutaenda kushinda.
Shukrani sana na kila la heri kwenye mchezo wa marudiano.
Shukrani sana, nawe kila la heri.
Asante sana. Lakini pia tunaye kocha. Kocha, karibu sana, tuambie jina lako, tuambie ulikuwa ni mchezo wa namna gani, mmeshindwa kupata matokeo nyumbani, shida hasa ilikuwa ni nini?
Kwa majina naitwa Godwin Janto, kwa almaarufu Kubwa Kubwa. Mchezo wa leo kama ulivyoonekana, mchezo ulikuwa na physical battle na wachezaji wamecheza vizuri kwa discipline nzuri. Tumeshindwa kupata matokeo nyumbani, ila na imani tutakwenda ugenini tutapata matokeo mazuri zaidi. Maanake tumetoka nyumbani kwa uzuri, hatujaruhusu goli na hatujapata goli. Hii ni inatujengea picha nzuri. Kwa hiyo tuna safu nzuri ya uzuiaji na ushambuliaji, tutaongezea kitu ili tufanye vizuri zaidi. Na imani mechi ijayo tutapata matokeo mazuri.
Kwa namna mlivyocheza hii leo, mliyategemea matokeo haya?
Kwenye football hivi vitu tunatakiwa utegemee. Maana kwenye mpira kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kusare. Sisi tumepata tokeo moja, tumesare. Sare ya nini? Ya clean sheet. Kwa hiyo sare ya clean sheet bado sisi inatubeba, tuna advantage tukienda kwao. Ni cha msingi tulikuwa na discipline tu na pia tunaweza tukapata matokeo kwao. Tukipata goli tutakuwa na mtaji mzuri. Ninachopenda kusema yani uzuri tumepata nyumbani clean sheet, hatujaruhusu goli. Kwa hiyo tunapoenda kwao kule lazima tutapata nini? Matokeo. Na kuhakikishieni hilo.
Nakushukuru sana, nikutakia maandalizi mema ya mchezo unaofuata.
Nashukuru sana.
Asante. Kwa majina naitwa Noah Ismail Mwakyusa, ni captain wa CUoM Football. Huu ni uwanja wa ugenini, tumekuja kucheza ugenini tofauti na uwanja wa nyumbani, kwamba huku nyuma tukawa tuna defense kwa idadi kubwa ya watu kulingana na wenyewe. Kwa hiyo sisi tulipanga kwamba tulinde kwanza ugenini, wakija nyumbani kwamba tunafungua sasa, tutaanza kucheza mpira biliani ule mpira ambao tunachezea CBE mpaka wakala tatu zile wakaondoka, ndio mpira ambao utakuja tena.
Ulikuwa ni mchezo wa nguvu sana. Kipi ambacho kilipelekea kukawa na ile physical battle uwanjani?
Mpira ulihitaji kwanza physical battle iwepo kwa sababu wapinzani walikuwa wanakuja kwa kasi na wenyewe walikuwa wanatumia nguvu. Kwa hiyo kama mpinzani amekuja kwa staili hiyo hapo, lazima uende kwa staili hiyo ambayo amekuja mpinzani. Kwa hiyo lazima ucheze kwa staili ambayo anacheza yeye ili mchezo uendelee kucheza vizuri ili umalizike kwa amani zaidi.
Tutegemee nini kwenye mchezo wa marudiano? Umesema mtafunguka zaidi, kwamba mmeona ni wepesi kiasi hicho?
Ya, kwa ukiangalia kwa defense yao sio ile kali sana, ni kwamba leo tulikuwa tunacheza kwa kujilinda zaidi, ila mechi inayokuja tutajiachia, tutafunguka. Kwa hiyo wajiandae tu mabeki, maana mabeki zao tumewaona, tumewasoma kwa jinsi wanavyocheza, maana ambaye alikuwa na wini mipira ya juu ni mido wao namba 6 ambaye anacheza namba 6 ndio alikuwa anawini mipira ya juu. Kwa hiyo wengine walikuwa wanashindwa. Kwa hiyo sisi tutachezea mipira ile kwa ambapo atafeli sisi tutatumia hapo hapo.
Shukrani sana, nikutakia maandalizi mema.
Asante.
Hao ni manahodha pamoja na viongozi wa timu zote mbili, chuo mwenyeji chuo cha TEKU pamoja na CUoM, ambao mchezo huu umefanyika hapa kwenye viwanja vya chuo cha TEKU nyau nyau dakika 90. Kilichobaki ni mchezo wa marudiano nusu fainali ya pili, mkondo wa pili. Nini kitatokea? Tukutane viwanjani, uwezo utasema kutokea hapa Estadio de TEKU. Mimi ni Esau Gori na hii ni Dream Media.